Baba Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, Askofu Mkuu wa Jimbo Katoliki Mbeya na Rais wetu wa Baraza la Maaskofu Tanzania, Baba Chesko Peter Msaga, Naibu Katibu Mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Baba Vedasto Ngowi, Mkuu wa Shirika la Wamisionari wa Damu Azizi ya Yesu Kanda ya Tanzania, Baba Terenzio Pastore, mwakilishi wa mkuu wa shirika toka Italia, mpendwa mkurugenzi wa hospitali yetu Father Justin, mwenyekiti wa halmashauri ya Itigi na viongozi wengine wa halmashauri, DMO wa halmashauri ya Itigi, wageni wetu wote kutoka Italia, wamisionari wote wa Damu Azizi ya Yesu, ndugu zangu mapadre, ndugu zangu watawa wa kike na wa kiume, wapendwa wajenzi wetu, wanajumuiya ya Mtakatifu Gaspari na wote mliopo hapa, itifaki imezingatiwa. Tushirikishane Tone la Upendo, afya bora, maisha bora. Tumshangilie Mungu. Naomba tena kwa namna nyingine, kama walionitangulia kusema, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa makuu haya aliyotutendea. Nikiangalia haya yote yaliyofanyika hapa Itigi na yanayoendelea kufanyika hapa, hakika nasema kama Bikira Maria alivyosema, Mwenyezi Mungu ametutendea makuu na jina lake ni takatifu. Mshukuruni Mungu kwa kuwa fadhili zake ni za milele. Zaburi ya 118. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu ametupendelea. Nikiangalia haya yote nasema kwa kweli Mwenyezi Mungu ametupendelea sana Wanaitigi na Wanasingida. Tungesema jicho la Mungu, jicho lake lipo karibu sana na sisi. Jicho la Mungu lipo karibu sana na sisi, na tazama sisi Wanaitigi na Wanasingida. Kama wengine walivyotangulia kusema, sisi wakati tunasoma tulikuwa tunapita hapa Itigi na tulikuwa wakati mwingine tunalala hapa, na tulikuwa tunapokelewa na Padre Dino ambaye ndiye alianzisha hiyo hospitali hapa. Tulikuwa tunapokelewa hapa Itigi na Padre Dino, tukitoka shuleni anatupokea, wakati tunapoenda anatukaribisha kwa chakula, na yeye pia alikuwa Vicar General wa jimbo. Padre Dino pamoja na shughuli hizi alikuwa pia Vicar General wa jimbo letu. Alikuwa anafanya shughuli hapa na shughuli za kijimbo. Kwa hiyo nikiangalia tulipokuwa tunapita hapa na leo miaka 35, nikiangalia miujiza hii, tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante. Naomba tumshangilie tena Mwenyezi Mungu. Naamini yote haya yanafanyika kwa sala za Mtakatifu Gaspari del Bufalo. Ametuheshimisha, ametuonea huruma, anaendelea kutuombea. Kwa hiyo hii ni hospitali yetu, inaitwa hospitali ya Mtakatifu Gaspari, lakini kwa kweli ni hospitali yetu, kwa sababu Mtakatifu Gaspari hatibiwi hapa leo.
Mtakatifu Gaspar atibiwi, tunatibiwa sisi. Mimi mwenyewe ni mnufaika hapa. Mimi mwenyewe sijui nimetibiwa, nimefika hapa labda mara 30 na kitu. Muda fulani nilikuwa na hali ngumu kweli, niliokolewa hapa. Nilikuwa na hali ngumu, niliokolewa hapa. Nilihangaika kwenye matibabu, mitishamba, lakini sikwenda kuangua. Nilihangaika, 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 nikasema hapa nitakufa. Kwa hiyo nikaja hapa, ugonjwa wangu ukagundulika. Nilipofika hapa nimehangaika miaka miwili, nusu ugonjwa huo uniaibishe, si kwamba ningekufa, lakini ungeniaibisha. Kwa hiyo uligundulika hapa, nikaenda nikafanyiwa operation. Kwa hiyo asanteni wahudumu, asanteni kwa yote. Kwa hiyo natibiwa hapa, nimefika mara nyingi tu natibiwa hapa. Kwa hiyo naposema hospitali hii imefanya mengi, ni pamoja na kunitibu mimi mtu maskini, tibiwa hapa na maskini wenzangu nimetibiwa hapa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu na tunamwambia Mungu asante. Na washukuru wafadhili wote, lakini pia kwa namna ya pekee nishukuru province ya Italia ambayo inatushika mkono, inatubeba. Padre Terenzio, asante sana. Asante sana province ya Italia. Naomba isituache, iendelee kutushika mkono. Manake haya ni mambo mazito. Kwa kushikana mkono ndio tutakwenda pamoja. Kwa hiyo asanteni wafadhili, hawa ni baadhi. Asante province ya Italia kwa kuendelea kutushika mkono. Lakini nawashukuru wamisionari wote wa damu azizi ya Yesu kwa upendo wao, kwa ukarimu wao, kwa kutushirikisha tone hilo la upendo kwa kuanzisha hospitali hii ambayo imekuwa ni baraka, imeleta neema, imeokoa maisha ya watu wengi pamoja na mimi. Asanteni sana. Mungu aendelee kuwabariki. Tunaendelea kuiombea hospitali hii heri na baraka nyingi, iendelee kuwa baraka kwa watu wote, iendelee kuwafariji watu wote. Lakini pia naomba nimshukuru Baba Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga kwa upendo wake. Nimezungumza hapa mara kwa mara na Baba Justin, tunazungumza kuhusu maadhimisho haya, ikampendeza Mungu tumwalike huyu baba aje kuwa mgeni rasmi, na kwa sababu mimi nafahamu majukumu yake ni mengi, ni mazito, lakini kwa kweli ni baba mwenye upendo mkubwa. Tulipomuomba akasema nitakuja. Asante sana. Na mnakumbuka tena mwaka 2019 wakati tunafanya maadhimisho ya miaka 30 ulikuja, alikuja mwaka 2019 alifika. Kwa hiyo na leo tena amefika. Tunamwombea afya njema atakapotimiza miaka kadhaa 40 afike, miaka 50. Kwa hiyo tunamshukuru sana sana. Wiki hizi mbili kwa maaskofu kama alivyosema Baba Verasto, imekuwa ni safari nyingi sana. Safari nyingi. Nilikuwa naye Dar es Salaam, akasema yeye anaenda kwanza Mbeya, nikadhani tutakuja naye, lakini akasema anaenda Mbeya alafu anarudi anakuja tena hapa, alafu akasema baada ya sherehe leo anaondoka tena kwenda Mbeya kwa saa ya majukumu. Kwa hiyo tumuombee afya njema na baraka tele ili aendelee kulihudumia taifa letu la Tanzania. Kushukuru ni kuomba tena, na moyo usio na shukrani unakausha mema yote. Kwa hiyo sisi tusingependa kukausha mema yote, tunakuombea na tunakuomba tukikualika tena na tena, usichoke. Basi naishukuru pia serikali, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini serikali katika mkoa wetu wa Singida. Tunashirikiana vizuri na serikali, tunashirikiana vizuri sana. Asanteni sana kwa upendo wote tuendelee kushirikiana. Utume huu ni utume wa watu wengi, Sio mtu mmoja. Ukiona vyaelea vimeundwa, lakini vinaundwa na wengi. Asanteni, tunawashukuru, tunawapongeza, tunaahidi ushirikiano wetu. Ndugu zangu, Baba Vedasto, jimbo la Singida linaahidi kuendelea kushirikiana na ninyi wamisionari wa damu azizi ya Yesu na wamisionari wengine mnaotoa huduma za kichungaji hapa jimboni kwetu. Tutaendelea kushirikiana, na mimi naongea kwa niaba ya waamini wote jimboni hapa, tutaendelea kushirikiana. Tutawapa maximum collaboration kadri tunavyoweza. Kwa Kinyaturu, Kigogo tutawapa maximum collaboration. Kwa hiyo mlango uko wazi. Namwambia hapa ndugu yangu, mlango uko wazi, muda wowote aje, tutashirikiana vizuri sana kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu, ili jimbo letu na taifa letu liwe na maisha bora na afya bora. Kwa hiyo basi mimi nina furaha kubwa, nawapongeza wafanyakazi wote, watumishi wote wa hospitali ya Mtakatifu Gaspar kwa kuipaisha hospitali. Mnaendelea kuipaisha, inapaa, hongereni. Kwa hiyo tunawashukuru sana sana kwa kuipaisha na kutoa huduma bora. Muendelee kujitoa bila kujibakiza kwa ajili ya kupigania afya za kila mtu, afya ya kila mtu. Kwa hiyo asanteni sana, tunawaombea, tunawatakia heri na baraka nyingi. Asanteni sana, asanteni, nimefurahi. Nimeambiwa niongee maneno mafupi lakini nimezidisha, unisamehe yule. Asanteni sana, asanteni, mbarikiwe, mbarikiwe, asanteni.